Teva Filamu Production.
Saizi.
Salama tu, habari?
Safi.
Karibu.
Fresh. Mambo wasema?
Salama.
Nimekuja kusikiza wito. Nasikia unanitafuta, tatizo lolote?
Tatizo lipo kama alivyo.
Hebu kuwa mwazi nikuelewe. Maana unapozunguka zunguka sana mimi sina muda kabisa.
Naomba ukaniombee msamaha sana kwa bosi wako. Kwani amechukia, sielewi tatizo kitu gani.
Kumbe wewe umegombana na bosi wangu. Kisha unanishirikisha na mimi. Shida yako mama nifukuzwe kazi. Shida yako nifukuzwe kazi, si ndio? Au shida yako nini wewe?
Sio hivyo. Shida yangu mimi kutaka kujua yule kijana Abdul alikufa kufaje?
Yaani ningejua nini shida yako toka siku ya kwanza, haki ya Mungu, ningekutoa mbio na mimi. Eti nataka kujua kijana kufaje kufaje. Ni nani ambaye asijua kama yule kijana alikata shingo? Wewe ndugu yako anakuhusu? Au mwenzangu siku hizi umekuwa polisi? Eh? Yeah. Sasa katoe ripoti vizuri. Bosi wangu akufukuza na mimi nimekupiga kibao.
Sijui Tashi mwisho wake utakuwa ni upi. Mponde akijua kuwa Tashi bado anaendelea kunifuatafuata, lazima Tashi atakuwa na mwisho mwema. Yaliyomkuta Abduli inawezekana yeye akamkuta zaidi yake. Oh, najua kwa sasa Tashi hajui mimi sio yule Zulfa aliyekuwa ameanza mahusiano naye. Mimi sio tena yule Zulfa aliyenipiga fimbo ya mapenzi kwa mara ya kwanza. Mficha maradhi kifo humuumbua. Kama nitaficha hili, basi alitokuwa na mwisho mwema.
Dada, nakusikiliza. Si tunaweza kuongea kwa sasa?
Mdogo wangu, kuna jambo la muhimu sana, siwezi kukuficha kwa namna yoyote.
Unajua unanipa wasiwasi sana dada. Kwani kuna nini?
Wakati tunaongea kuhusu taarifa za mzimuni nilipotoka, kuna jambo ambalo sijakwambia kwa makusudi.
Jambo gani? Na kwa nini hujatuambia? Unajua unazidi kunitisha dadangu.
Sijakwambia kwa makusudi. Najua nisingeelewana na mume wako. Hata hicho kikao chenu ulichokaa, mimi taarifa nimeshazipata. Ingawa wewe hujaniambia chochote.
Nisamehe sana dada yangu. Naomba nisamehe sana. Unajua kuna mambo mengine ni aibu kukwambia. Naona aibu. Yaani kwa jinsi unavyotusaidia na yale maneno anayozungumza mume wangu, kiukweli nashindwa hata mimi mwenyewe niseme nini.
Wala usijali. Mimi nimeshamzoea na wala hanipi shida. Vita yangu mimi na Sophie, sote kwa pamoja inatakiwa tujiandae kwa lolote litakalotokea. Maana yule ninayepambana naye ni mtu mwenye nguvu.
Unamaanisha nini?
Kama nitafanya mchezo kidogo tu, naweza kufa pasipo kupata msaada. Hivyo dua zenu ni muhimu sana. Na kama itatokea nitakufa, basi mimi napaswa mkimbie mbali na hapa ili kuyanusuru maisha yangu.
Mume wangu,
Naam.
nina jambo nataka kuzungumza na wewe, lakini niahidi kuwa halitakukasirisha hata kidogo.
Mimi ndo ubavu gani? Mpaka nikukasirikie? Na kuahidi sitokasirikia, wewe ongea tu mpenzi wangu, wala usiwe na wasiwasi.
Yaani ni hivi, yule kijana niliyembusu siku ile mpaka wewe ukakasirika, tulikuwa tunaishi kijiji kimoja na tuliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Kiufupi tu, yeye ndo mwanaume wangu wa kwanza kuujua mwili wangu. Sasa aliponiona ndo akaanza kunifuatilia.
Kwa hiyo ndio ukamwambia kwa mimi mjomba wako ili aendelee kukupenda na kukufuatilia, si ndio? Sasa
Hapana mpenzi, kiukweli sikutegemea kuonana naye na wala sikuwa najua nimjibu nini. Naomba unisamehe, naomba unisamehe sana kwa kukukwaza.
sikilize. Ina maana kwa sababu ndio mjanja wako wa kwanza na ndio sababu unamuogopa na kumheshimu kuliko mimi. Sasa nitamuonyesha kwa nini mwezi unaangaza kama jua lakini hauunguzi kama jua.
Usifanye hivyo mpenzi, nakuomba, niko chini ya miguu yako.
Basi kuna jambo niliongea na dada na ameniambia nikufikishie.
Jambo gani hilo mke wangu?
Unafikiria vita ina mambo mawili, kuna kushinda na kushindwa.
Nyinyi na dada yako huwa mnapenda kujipa moyo tu. Mnatakiwa mfahamu na kujiongeza. Hiyo vita inategemea. Kama ni Tanzania inapigana na Marekani, unapigaje hesabu hapo kuna kushinda? Ni mwendo wa kushindwa tu.
Yaani mimi nakwambia vitu vya maana, wewe unaongea mambo yako ya kipuuzi. Sasa kwa taarifa yako, vita yenyewe inayotegemea kuanza ni kuhusu Sophie. Mbona unashtuka?
Ina maana Sophie na sisi atakuja kutuua.
Wewe sijamaliza. Vita yenyewe inayotegemea kuanza ni kuhusu Sophie na Maundumula. Ikitokea Maundumula kashindwa, basi na sisi tumeshindwa vile vile.
Wewe. Ina maana Sophie na sisi atatuua.
Hata mimi sina jibu sahihi la kukupa. Hebu bwana, hebu jishikilie huko.
Sasa kama Sophie atakuja kutuua sisi tutakutana tena kama hivi.
Mwanaume mzima muoga. Sogea huko.
Maria Yesu anibariki.
Sogea huko. Wewe si mwanaume unaogopa kuogopa kitu gani hapa?
Eh.
Mpenzi wangu, nini tatizo mpaka unalia asubuhi na mapema kiasi hiki?
Nisamehe sana kwa nilichokiongea jana usiku. Najua kimekuumiza sana.
Ulijuaje kama umeniumiza sana?
Hujawahi kuniangalia kwa jicho kali kiasi kile. Nisamehe sana.
Mimi nimeshakusamehe, pia nimemsamehe na yule kijana. Ila nitampeperusha arudi huko alikotoka.
Utampeperusha kivipi?
Wewe vumilia tu mpaka baadaye utajua kuwa nitampeperusha vipi.
Kifo, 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 kifo hakina huruma. Ah! Nilikuwa na baba yangu, alimwahidi mama yangu kumuoa, akaenda ng'ambo kusoma, kifo ukamchukua. Kifo, kifo, kifo. Ai, na mimi nitakufa. Kifo, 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 kifo hauna huruma. Kifo umemchukua mbegu. Kifo, kifo. Kifo hauna huruma.
Basi mume wangu, usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Mke wangu unanifariji tu kunipa maneno matamu. Unaniambia kila kitu kitakuwa sawa, afu mwisho wa siku kisiwe sawa, mimi nitakuwaje? Mke wangu mimi nina msimamo. Mke wangu mimi nina miamko. Hata ikitokea mke wangu mimi nimekufa na wewe alafu tumezikwa kaburini, mke wangu mimi ninanyanyuka na kupiga makwenzi na kupiga makwenzi kwa sababu umenipa ahadi ambayo haiwezekani kuwa kweli. Kunusurikana kifo, kuzuia kifo kwangu ni ngumu. Mimi kifo kinanikabili.
Usiseme hivyo mume wangu, mi najua huo ni uoga tu. Hebu simama kwenye imani. Mi ninaamini Mwenyezi Mungu ndiye anajua kila kitu.
Aya, sasa mmeona kama kungekuwa kuna watu wako wanatusikiliza na kututazama, ningewauliza mmeona anachokisema sasa? Zilongwa mbali zitendwa mbali. Wewe umeniambia mimi nisiwe na wasiwasi, kila kitu kinakuwa sawa. Alafu kumbe unanithibitishia kabisa kwamba Mungu ndiye kila kitu anayepanga. Au wewe mwenzangu una Mungu wako binafsi, mmekaa mkakubaliana na kupanga kukuambia kila kitu. Mimi huwezi kunidanganya, mimi najua kifo kiko mbele yangu. Tukae mbali mbali mke wangu.
Sasa unaenda wapi?
Kifo, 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 kifo hakina huruma.
Unajitahidi mwenyewe.
Nashukuru jambo langu nimefanikiwa kulikamilisha.
Kivipi tena mpenzi wangu?
Nimempiga Filamoyo.
Filamoyo? Filamoyo ndo nini?
Filamoyo ni uchawi unaopatikana Tanga, tena Udigoni huko.
Naomba kujua matokeo ya huo uchawi. Baada ya kupigwa na Filamoyo, yani mtu anakuwaje kuwaje?
Filamoyo inategemea na manuizo yako. Ila mimi binafsi nimemnuizia yule mtoto arudi kwao alikotoka haraka sana.
Hivi kweli ipo siku mimi nitakufa? Mwanangu Sofia atabaki na nani? Mke wangu naye ina maana ataolewa na mwanaume mwingine. Mimi naogopa sana kufa. Bora aanze kufa mke wangu kuliko kufa mimi afu mke wangu aolewe na mwanaume mwingine. Nibaki mimi peke yangu. Ni kweli. Sababu nikibaki mimi peke yangu, mimi nitakuwa ndo kila kitu. Rais nitakuwa mimi, Kuna wakati nitakuwa nasema sasa naomba mnisikilize wote mliokufa na wasomea hitima ya pamoja. Waziri mkuu nitakuwa mimi. Nitakuwa naongea na wenzetu wa kule pwani wote, tutawekea umeme vijiji vyote. Mbunge nitakuwa mimi. Mimi naogopa sana kufa. Lakini Sophie afe. Au Hafsa na Hafsa mwanangu asife, nibaki mimi na Hafsa. Nibaki mimi na Hafsa. Nitamuolea mama mwingine mwanangu. Tutakuwa tunaishi wenyewe, tunapanga maisha. Yule dada mzimu yule afe yule. Afe tu. Kufa. Kufa sana.
Nini? Wewe? Nini wewe, mbona unatupigia kelele unatushtua hivyo?
Amekuja, amekuja. Nimeona. Nimeona mimi.
Kubwa zima. Umeona nini hapa?
Alikuwa hapo, alikuwa hapo.
Nani? Mwingine bwana. Tuondoke. Tuletea upuuzi tu hapa.
Nasema kwa sababu
endelea kuona. Si umeona?
Kutokana na hii vita itakavyotumia nguvu nyingi, mnatakiwa msiwepo hapa nyumbani. Nitawaficha sehemu ili kunusuru maisha yenu. Na mkiona ishara ya upinde mwekundu, basi mjue mimi nimezidiwa na ninaweza nikazurika. Hivyo mnatakiwa kwenda mbali na hapa ili kunusuru maisha yenu wote.
Sawa, tumekuelewa vizuri na tutafata maelekezo yako.
Wow! Asante sana mume wangu kwa kutokumuua yule mpuuzi mwenye ulemavu wa akili.
Mimi nahitaji nione furaha yako mke wangu. Hivyo sipendi kukuuzi wala kukukera kwa namna yoyote.
Asante sana mume wangu kwa ulichokifanya. Yaani kweli leo nimeamini unanipenda kweli na unanijali. Maana yule hajitambui na hajui chochote kuhusu mimi na maisha yangu.
Nilishakwambia usiambatane na familia hii, ukajifanya mbishi. Sasa zawadi yako ni kifo.
Nimekuvumilia vya kutosha Sophie. Kwa hili sitokuacha salama. Naona siku zako za kuishi zimeisha.
Mke wangu, mpaka sasa kila nikitazama sioni ishara yoyote ile. Hii inanipa kunionyesha wazi kuwa tayari Maundumula ameshakufa. Maana hata huo mshale ambao amesema tutauona mwekundu kuwa ishara ni hatari, hatuoni. Itakuwa kafa kashindwa kutuonyesha mshale. Hatuna haja ya kuendelea kubaki hapa, tukimbie mke wangu.
Wewe uliona wapi mzimu kafa? Mizimu inapambana. Kuwa mvumilivu.
Mke wangu napenda kujipa moyo sana. Inapambana wakati tulishaambiwa ishara ni mshale mwekundu. Wewe umeshauona?
Sasa uko wapi?
Umeshauona?
Sijauona ndo bado sasa hajafa.
Kashashindwa kutuonyesha ishara hii, inaonyesha wazi tayari kashakufa mke wangu, tujiongeze. Wewe hujui ni jinsi gani mimi ninavyoumia kupitia hili. Mimi najuta sana kuingia kwenye huu ukoo wenu mke wangu. Kiukweli najuta sana. Mimi nilikuwa bonge kabisa, naitwa Chibonge, Mbwatata. Kila ninakopita watu wanaonyeshana vidole, cheki bonge huyo, cheki bigi huyo. Niangalie sasa mke wangu, nimekonda, nimekonda, nimekwisha. Nimebaki kuwa fidodido sasa. Kila anayeniona hii Chibonge kaisha, kabaki kuwa fidodido. Mimi kwa mamangu atakuwa analia tu. Mke wangu umeniponza, ukoo wako umeniponza mimi.
Baba Hafsa, unasemaje? Hebu rudie tena, uende nikawa sijakusikia vizuri. Umesemaje?
Mke wangu acha ya mambo, mnaniumiza mimi, mnaniumiza na mambo ya kwenu nyinyi.
Shika adabu yako. Tena ikushike kabisa. Na wewe uishikilie. Wewe mama yako si ndio alionitoa mimi msukule? Au unadhani nimesahau? Kama asingekuwa yeye, basi sisi tusingepitia haya matatizo.
Ni yeye lakini ameshaacha mamangu. Tena ameapa na kiapo kuwa mimi naacha uchawi, na wewe unajua hilo mke wangu. Unajua mke wangu.
Kiapo ndio nini? Ndio kitu gani?
Sasa haya yanaendelea kutokea tena bado niambie ni mama ndio chanzo.
Kumbe nani?
Na maana kuna chanzo kinakosa mwisho. Mke wangu, sisi wote tunajenga nyumba moja, hatupaswi kugombea vitu. Naamini utahisi kuwa nimekukwaza. Naomba uniwie radhi kwa hili mke wangu. Ila nimeyazungumza kwa utashi, maumivu ninayoyapata. Nisamehe sana mke wangu. Umenisamehe? Mbona unaonyesha wazi kama bado kuna jambo unafikiria? Acha kufikiria mbali tulikotoka, fikiria hapa tulipo. Samehe.
Usinishike mimi.
Nilishakwambia Sofia, mbio za sakafuni huishia ukingoni, na leo ndio mwisho wako umefika. Wewe ni mtoto mdogo sana, huwezi ukanifanya lolote lile. Mimi ndio Maundu.